Na huwezi kutupa hivi vijiwe vitatu kama hujawahi kukitupa ile nguzo. Sikizeni kwa makini hapa. Khalid mbili, sikizeni kwa makini jamanini, tufahamu kuna ile nguzo moja yatupwa siku gani? Yaanza wakati wake ule usiku baada ya muntasif, after midnight ya ule usiku ambao kesho asubuhi watu uswali. Watu huku kwetu kule wale waliokwenda Maka hawaswali Idi, hawajui kamwe kama kuna kuswaliwa Idi. Mimi nitamani mpate hujaji mmoja anambia mimi niliswali Idi. Yuko hapa aliwahi kwenda Maka akaswali Idi? Abdul Walid, umeenda hija? Bado? Mungu atakupeleka na kila ambaye hajaenda. Haya, Abu nani? Naushad, umeenda hija? Mungu akutakabalie. Uliswali Idi? Hakuswali Idi akhi. Watu zahma, nimekwambia mimi zahma, watu watakwenda kutupa mawe, watu watakwenda kunyoa. Wewe umechoka toka Mina, umetoka Arafa, umekuja Muzdalifa, hakuna mahala pa kulala, kiu zimekushika. Mina ni mbali kule mahali pa kutupa mawe, hema lako mbali, ukifika Tabani utafute mtu wa kunyoa. Pengine mwenye kunyoa ni hoyo amekunyoa, utafikiri utoka kuumika wewe, umechanjwa kila mahala. Bado kuwekwa pembe tu. Tabani watu hawezi kama kule hata kuambiana watu siku ya Idi watu waambiaje minal aidin, hakuna hata kuambiana minal aidin. Watu kuambiana Mungu atutakabalie hija, basi hakuna kutaka kujua Idi wala. Sasa hii nguzo hii ikiwa tumekwambia yaingia wakati wake huu siku ya Idi na expiring date yake lini? Mwezi 13 magharibi. Kwa hiyo una nafasi kuanzia usiku wa kuingilia mwezi 10 mpaka 13, ndio sio? Ndio sio? Sasa wewe hujatupa mwezi 11 zaingia siku za kutupa zile nguzo ngapi? Tutakwambia swala, hebu sio wewe anda kutupa zile nguzo tatu. Wewe ya jana hujatupa, atatupa baadaye. Hufai kutupa hizi kama hujatupa ile, sio zile. Sijui mmenifahamu hapa? Kuna nguzo moja tu ya tupa siku ile ya Idi, lakini hii nguzo moja waweza kutupa siku ile ya Idi na waweza kuipostpone, kuiakhirisha. Lakini ukiakhirisha jua na hizi nyingine hutofaa kutupa mpaka mwanzo itupe hii. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Haya, mimi najua mimi na experience ya kufundisha. Maadamu hakuna endao hija hapa, wasikiliza tu watu basi. Lakini angekuwa nyote mwendao hija hapa angekuwa naam ustadh, hapa leo nikatoa hakuna swala. Kuna kuuliza nini ustadh, atakwenda wapi? Idi pengine atakwenda zangu shamba. Inshallah mwakani tutapambana Maka. Inshallah, sema amin. Sisi na wazee wetu na watu sikilizao inshallah. Tukasema hizi nguzo tatu ni lazima utaanza hii ndogo ndogo, alafu ya katikati, alafu ile kubwa. Zile nguzo ziko tatu. Kuna moja yaitwa sughra, wusta, kubra. Lau ukafanya kinyume ukaenda kaanza kubwa, haiswihi. Sasa mimi nimeanza kubwa, nikaja ndogo, nikaja ya katikati, nikaja ndogo. Tutakwambia ndogo umeitupa. Sasa katenda tena katupe ya kati, katupe na ya nani? Ya mwisho. Sijui mmenifahamu? Yeye ameanza kinyume. Tumekwambia anza gani? Ndogo, alafu ya kati, alafu kubwa. Wewe ukaanza kubwa, ukaja ya kati, ukaja ndogo. Sasa ulipofika ndogo ndo kama waanza, lazima urudi tena. Shatufahamu? Sema mimi acha nikaanze kule kabisa. Shatuanze hapa.
Na ni uzuri pia kuoga kwa ajili ya kwenda kutupa mawe, ni uzuri, lakini shida nao, wewe ukiangalia sehemu ya kwenda kutupa mawe kama hii siku ya Idi, wewe umetoka wapi? Arafa. Ukitoka Arafa umekuja wapi? Muzdalifa. Ukitoka Muzdalifa, mara nyingi watu waenda zao kwenye hema, sawa, waweza kuingia kwenye hema ukaoga, lakini wanaume saa nyingine moja kwa moja ukitoka zenu Muzdalifa mwenda zenu wapi? Kutupa mawe, mwenda kuoga mbali. Wajua hema ziko kwenye ndia ambayo kwamba ni kinyume na wewe kwenda zako wapi? Kwenda zako kutupa mawe. Addu'a ba'da al-jamrati al-ula wa thaniya faqat. Na hapa watu usahau. Umeona ile siku ya kwanza sikukwambia mimi kuita dua, lakini siku ya pili kutupa zile nguzo tatu utaita dua ukimaliza kutupa jiwe la kwanza, utaita dua ukimaliza jiwe la ngapi? La pili. La tatu saa robo hakuna dua. Lakini utaona watu wameshazoea, ameona ya kwanza ameomba tamu, ameona na ya pili amefanya nini? Huona na ya tatu, ya tatu usikae kuomba, nenda zako, tosha katika hizi mbili. Umefahamu Mohsin? Umefahamu? Utaomba kwenye ile nguzo ndogo na ile nguzo ya kati. Ukimaliza ya kati kuomba ile ya tatu kubwa, ukitupa hakuna kuomba dua. Na ni uzuri katika kuomba dua utaekelea kibla, huekelea ile nguzo, ekelea kibla. Kwenye kutupa hakuna kuelekea kibla, lakini ukimaliza kutupa kwenye kuomba dua utaekelea kibla. Ni uzuri uekelee kibla. Naam. Alkhamisu, nguzo ya tano ya hija, almabitu bimina, ni uweko usiku pale Mina, yani upatikane usiku pale Mina. Almabitu bimina, maana mabiti, maana almabitu bata ni kufanya jambo usiku, bata ni kufanya jambo usiku, ni uweko usiku pale Mina. Sawa umelala, sawa umetia story, sawa umetizama TV, sawa umefanya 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 lolote, bora uweko pale Mina. Alqadaru alwajibu fihi, kiasi cha kutosha kuambia wewe ulikuweko Mina, muadhamu llail, ni uweko usiku mwingi. Usiku na masaa mangapi? Tuseme kwa mfano mtu amekwambia usiku na masaa mangapi? Masaa 12. Basi tukikwambia usiku mwingi masaa 8 angalau uweko pale Mina. Tuko tumefahamu hapa? Sasa kwa kuweko kwenye Mina ni zile ayamu tashriq, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 10 na ngapi? Ukitoka 12 hamuhisi ngapi? Mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 10 na ngapi? 13. Hizi ndio siku za Mina. Lakini sharia imetoa ruhusa mtu kukaa siku tatu na imetoa ruhusa mtu kukaa siku ngapi? Siku mbili. Hii yaitwa an-nafarul awwal. Ni ile kwenye Qur'ani iliyotajwa faman ta'ajjala fi yawmaini, amekaa siku mbili tu akafanya haraka kuondoka. Lakini ina sharti zake, usio kujiondokea utakavyo wewe. Asema an-nafarul awwal ni kule kutoka Mina katika siku ya mwezi 12, lakini ina sharti ni an yanfira fi yawmi thani min ayami tashriqi, ile mwezi 12 lazima mwanzo utoke mwezi 12, jua lisikuzamie lile la kuingia mwezi 13. An yakuna baada zawali, kutoka iwe ni baada ya mchana, baada ya dhuhuri, usitoke kabla ya dhuhuri. An yakuna qadra min al-yawm al-awwal wa thani. Tutakuuliza wewe hata kuondoka wewe, jana ulitupa na leo sema sijatupa leo, nitakwenda kisha nitarudi nitupe. Ruhusiwi. Shati jana umetupa na leo umetupa. Hapo baada ya dhuhuri shika ndio enda zako, haina neno.
An yakuna qad bata al-lailataini al-awlayaini, uwe zile yale masiku mawili ulipatikana Mina wewe usiku wa mwezi 11 na usiku wa mwezi 12, kama tulivyosema at least masaa manane manane ulikuwa kwa Mina, sawa? Na iwe wakati wa kutoka wewe uko Mina, sio wewe adhuhuri uko zako Maka ukasema ah, basi mimi nimeshatia nia nimeshatoka. Umetoka we huko, mtu toka mahala, mtu toka nyumbani akiwa nde. Wewe waweza kutoka nyumbani na wewe uko nje ya nyumba? Atokaye uko wapi? Atokaye wa uko wapi? Ndani. Sasa wewe ni lazima kule kutoka mwanzo mwenyewe uko Mina. Sasa mathalan siku ile ya mwezi 12 si ndo nafar al-awwal, watu waruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Na kuondoka baada ya tumeenda yaanza wakati gani kuondoka? Wewe umekwenda umesahau baada ya dhuhuri, si ndio? Sasa wewe tukadirie siku ile alfajiri mwana kuswali Maka, siku ile mwezi 12 watu ndio wataondoka, ukaswali Maka, ukasema ngoja nikapumzike kidogo, ukapumzika, ukiinuka baada ya dhuhuri, ukiinuka pengine saa 8 jamaa ndo wameingia. Ni vipi? Ah, si tushatoka. Ah, basi na mimi nishatoka. Umetoka hiyo wewe uingie. Mwanzo fanya nini? Rudi Mina, kisha utie nia na wewe wafanya nini? Kwa sababu wewe ulitoka si kwa nia ya nafar, wewe ulikuwa umekuja Maka kuswali alfajiri. Kuna watu pale Mina henda kuswali swala zote wako Mina, lakini henda zao wakaswali Maka wakafanya nini? Wakarudi, henda kuswali Maka wakarudi pale takriban kilomita 8 au 10, henda wakaswali wakarudi, henda wakaswali wakarudi. Sasa yeye amekwenda akasema mimi leo alfajiri ndio kuswali zangu Maka, akaenda kuswali Maka, akaenda zake hoteli kupumzika. Kishtuka saa 8 jamaa amemuingilia. Vipi? Ah, si tushatoka Mina, alhamdulillah tuntupa basi na mimi nishatoka. Bala, hairuhusiwi. Lazima mwanzo, sababu hauwezi kutoka mahala kama wewe huko ndani. Atokani aliyoko ndani. Na utoke ukiwa umeamua kutoka, hakikisha umetoka kabla ya magharibi kuingia. Jua likikuingilia wewe uko Mina, ndio imekula kwako, lazima ubakie tena ile siku ya mwisho. Ila saa nyingine waweza kuwa wewe umeingia kwenye basi saa 8 umeingia kwenye basi, watakwenda zako wapi? Watakwenda zako wapi? Maka. Lakini basi ziko kwenye nini? Foleni. Basi hazendi foleni, jamu mpaka magharibi imeadhiniwa, haina neno ile, kwa sababu si wewe ulikaa, ni gari hazifanyi nini? Kusomesha somo watu ambao kwamba hakuna endao. Mwakani tawaambia watu waangalie kwenye YouTube. Wewe tumekwambia ni lazima ukitaka kutoka pale Mina utoke kabla ya magharibi kufanya nini? Kuingia. Na kweli saa 8 umepanda basi, saa 9 umepanda basi. Mina na mpaka Maka kwa gari ni dakika 15. Sawa? Lakini kuna jam, gari hazendi. Gari zimeshikana. Wewe fikiria gari za kupakia watu milioni. Gari katitizo. Gari katitizo. Sasa watu gari hazendi. Isha magharibi imeadhiniwa, nyinyi mko pale pale kwenye basi, ngoja gari iondoke tu. Magari po mo mo mo. Tumekwambia magharibi ikikuadhinia bakia. Lakini je, uko ndani ya gari ubakie tena? La. Lakini wewe mwenyewe uko zako kwenye tenti kule umekaa mpaka magharibi imeadhiniwa, imekupasa ukamilishe wewe. Wewe ni waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Tumefahamu vizuri hapa. Nguzo ya mwisho, wajibu wa mwisho, at-tawaful wadai. Tawaful wadai Hii ni humlazimu yoyote atakaye kuitoka ile Maka kwenda mahala zaidi ya marhalateni. Yani wewe muona watu si henda Maka tukafanya hii ibada ya hija, kisha ukaamua ngoja nende Jida siku mbili. Kwa kuwa ile Jida na Maka sasa imekuwa ni chini ya marhala mawili, haina neno. Lakini zamani ilikuwa lazima ukitaka kwenda Jida mwanzo tufu tawafu lifadha, tawafu wadai, tawafu ya kuiaga ile Maka, ile Alkaba waiaga. Mimi nitakwenda nitarudi, nenda harusini tumealikwa. Nenda, lakini fanya tawafu wadai. Tumefahamu? Yoyote atakaye kutoka Maka kwenda mahala zaidi ya kilomita 76, kwake yeye ni wajibu afanye tawafu wadai. Lakini sasa suala ni wakati gani mimi ni tawafu wadai nitaifanya? Utaifanya wakati tawafu wadai wakati ukisha kujua kwamba mimi nikitoka kwenye kutufu naenda zangu hoteli, napanda gari, yani naondoka. Lakini mfano nyinyi mutaondoka saa 3 ya mchana, je, wafaa kufanya tawafu wadai baada al-isha? Si alfajiri utakwenda tena msikitini? Ukiswali alfajiri kisha ndio ufanye tawafu wadai. Zamani ilikuwa rahisi, siku hizi ni tabu. Siku hizi kwanza, ikiwa hukuvaa ihramu uingii kwenye kutufu. Siku hizi huwezi kumwona mtu utufu bila nguo zile za kuhirimia. Manake wewe ukitoka, siona itakubidi wasikize wale mahujaji. Kama una rafiki yako hujaji, mwambie anayetupa mawe kule Mina akanyoa, si haruhusiwa kuvaa nguo zake? Sasa vaa kanzu, lakini bado kutufu kule. Tutamwambia wewe vaa suruale, vaa chupi, lakini vaa na ihram. Kwa sababu gani? Kule msikitini hatakuruhusu uingie bila ihram. Kwa hiyo utavaa ihramu, lakini ihramu hii imevaliwa na ndani kuna nini? Chupi. Kwa sababu lau kavaa kanzu kama hii huwezi kuruhusu uingie nayo. Uvae mashati na suruale. Na sisi wakati wetu tulikuwa, si ndio Khalid, tumevaa nguo zetu kule kule Mina, tukanyoa, tukavaa nguo, tukaenda zetu tukatufu. Sisi tulikuwa na Khalid tukatembea kutoka Arafa mpaka Mina, ndio sio? Nebo ebo siku hizo. Tumetembea kutoka Arafa tena tuko watu watatu, tia story yenyewe hata hatufahamu. Alhamdulillah. Ngaa kila mmoja alikuwa ushie tasbihi, tukiambiana hii hapa ni hayo, hapa hivi ni hivi ni hivi. Sasa mahujaji wote walikuwa wakimaliza huoga wakavaa nguo zao, ili sasa kutufu ile tawafu lifadha ina zahma, huna ihram. Lakini sasa hakuna ndiye ya kutufu ila kwa kujidai bado wewe uvae ihram. Manake wao wenyewe wataka waambiwe urongo. Sasa hivi wewe ukitaka kufanya tawafu ya sunna, vaa ihramu, umra, haya umra, na wewe basi watufu tu. Hawaruhusu mtu kuingia akiwa na nguo zake kamili. Tawafu wadai ni lazima kwa wanaume, lakini na kwa wanawake. Lakini mwanamke ikiwa sasa watu waondoka na yeye kwa kwenye hedhi na nifasi, atamehewa. Mwanamke pia kumechafuka, basi asichafue na maeneo mengine, achafuke yeye tu. Yaani mwanamke, watu watakuondoka kwenda zao, watu waenda kufanya tawafu wadai, yeye ndio uko kwenye period, uko kwenye hedhi, au kwa lugha maarufu uko kwenye siku zake, basi nabaki nazo hizo siku, asiende msikitini, husamehewa.
Sasa hapa tumemaliza mambo yanayolazimu kwa hija. Sasa tuingie mambo ambayo ni haramu. Muharramatul ihrami, mambo ambayo ni haramu kwa anayehirimia umra au ahirimia hija ni kustiri kichwa kwa mwanamume, ni kustiri, ni kuvaa nguo ya mzunguko kwa mwanamume, ni kustiri uso kwa mwanamke, ni kuvaa gloves kwa mwanamke, ni kukata nyele au kusumua nyele au kucha au kujipaka mafuta au kufanya tendo la ndoa au kujitia mafuta. Kuna kupaka mafuta na kujitia mafuta, yani kujipaka perfume na kupaka mafuta ya nazi, mafuta ya simsim, mafuta sijui jeli, sijui mnahitaji zile Vaseline, Nivea, sijui krimu, mnaita krimu sio lotion, ha? Kupaka malotion. Usipake malotion. Kwanza kipindi cha sasa joto, hupakika lotion. Wasaid na kwenda hunting. Siku hizi hakuna enda hunting, wao nyama wako mui wote umeingiwa na majumba, hakuna tena wanyama. Waqat'u nabati alharami, hii salama sisi hatupambani nayo, kukata miti, hakuna miti Maka, miti mibichi haifai kuikata. Mwanamume ni mambo haya haya muhusu mwanamume tu, kuvaa nguo ya mzunguko na kufunika kichwa. Hii mwanamume peke yake. Mwanamke afaa kuvaa chupi, sidiria, kuvaa t-shirt, kuvaa suruale, haina neno. Kujifunika kichwa, vaa kofia, sema mimi sikuzoea bwana kofia, mimi nikitoka bila kofia watu hawanitambui. Kuna wengine kuvaa kofia kwake ndo akivaa hatambuliwi, kina Abul Walidi akivaa kofia mpaka akwambie mimi ni mimi fulani. Kuna na watu wakivua kofia ndo mpaka umuulize wewe nani? Mimi bwana Hamid. Ukimwona uvae kofia hiyo amealikwa harusi. Umefahamu? Haifai kufunika kichwa. Ama mwanamke ni kufunika uso na kuvaa gloves. Fai mwanamke kufunika uso. Na mingine yashirikiana mwanamume na mwanamke, kukata kucha mwanamume hafai na mwanamke hafai. Wale walao kucha, kula mchele usile kucha, utatoa kafara kila saa. Ukikata kucha moja kibaba, kucha mbili vibaba teni, kucha tatu mbuzi. Unaona? Nyele moja kibaba, nyele mbili vibaba viwili, nyele tatu mbuzi. Kuna watu kila akikaa tahadhari. Kuna watu wana tabia kunyonyoa nyele, si ndio? Au saa zote ni, na kuna watu tembea na zitana saa zote mwenyewe. Sitane hebu sitane. Na ukitana usiangalie kile kitana. Ukiona nyele imekula kwako. Nyele moja kibaba, nyele mbili vibaba teni, nyele tatu mbuzi. Aksamu muharrama. Sasa kucha, nyele, mafuta, kujipaka mafuta, kujipaka yale mafuta mazito lotion, na kujitia manukato perfume. Sijui kutumia roll-on zile, sabuni ya kuogea yenye maharufu haifai. Tukua sabuni ambazo hazina harufu kabisa. Nawe lazima siku moja nawe hiyo hija. Hii hija hakuna zaidi ya siku moja, siku mbili. Hakuna hija zaidi ya siku mbili. Stahimili. Oga tu kwa maji. Kuoga weza kuoga saa zote. Oga saa zote hakuna neno. Lakini usijipake manufaa. Sasa nena, mimi nina tabia unukasiki. Stahimili.